Lete mtoto, haja yangu ni mtoto, sitaki kujua ati najikonyara sijui nafanya nini. Ah ah. We lete.
Hiyo ni plani yake madhe.
We lete mtoto, mimi haja yangu ni mtoto. Ujaongea ukweli. Nakimbia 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 nakuja hapa. Kwa Dangulo hapa. Hebu leteni mtoto yangu, wewe na Dangulo ndio unajua mahali mlipeleka mtoto.
Bali mtu mwenye amjui hata anasema hata ni innocent. Ingawa anakaa tu kama mpole.
Innocent gani msichana ni ibilisi tangu zamani yote ametuhangaisha mpaka leo.
Ai, mimi hata nilikuwa hata amechange.
Eh? Nilifuatana naye kuchukulia mtoto leo, ananifuata tu. Nikienda na mtoto ananifuata tu. Hebu nilete mtoto wangu, sitaki maneno.
Na hao kama sasa watu wanachukua tu mtoto akakuacha.
Hakuna, mbona yeye hajafanywa kitu, mtoto ndo anabebwa.
Ati wamekuguza guza tu.
Wako na haja na wewe, si ndio?
Unajua mimi nikiongea hamwezi niamini.
Wana haja na
Hatukuwa mimi tangu zamani mimi nakujua.
Mimi najua tu hamwezi
Sijai.
tunajuana.
niamini.
Wewe ni mokora sana, mokora.
Tunajuana sana.
Wacha tu afadhali tu Dangulo akuje tu awaelezee. Mimi siwezi taka kuongea.
Anatueleza mlikuwa na yeye ndio mkipoteza mtoto.
Oh, unataka tutetee sasa?
Mlikuwa na yeye mkipoteza mtoto, si ndio?
Ni kama si mimi nilikwambia madhe.
Ita. Si ndio, si mimi najuanga msichana tangu zamani. Hata vile alikuwa anakuhangaisha.
Sana mimi kwanza amenihangaisha.
Akahangaisha Malik. Eh? Akahangaisha Malik. Sasa ndio hiyo mtoto ndio huyo ameenda.
Wewe
Nataka mtoto mimi, sitaki mambo mingi. We, hebu lete mtoto wangu haraka.
wanaume tu wanahangaika tu. Wewe hakunanga hata story mzuri hata mtu hata anasema hata huyu ni loving caring.
Hakuna.
Ataniambia
Amekuhangaisha mpaka ukatupa mtoto ya kwanza, ya pili tena umetupa. Hebu niletee mtoto. Kulia yako hainibabaishi.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya hivi
Kamera.
Kulia yako haina
tu kulia.
Mimi naweza waambia mami, I want to show you something.
babaishi. Anaingia ni nini?
Unaona? Nataka nionyeshe kitu.
Hebu tuonyeshe, ama kama ni propaganda yenyu. Hebu tuonyeshe. Mbona mtu eh?
Nataka nionyeshe kitu. Unaona huyo ni nani?
Kan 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 kan. Mimi nilikuwa nakwambia madhe.
Huyo ni nani?
Ule mwenye anamfanana ni kama hata ni wao, ule akina hao, si unaona wanafanana?
Eh? Ni brother ya Dangulo?
Si unaona? Siuoni mimi nilikwambia kuna kijana mwingine black mwenye anamfanana amepima kilo, si ni huyu?
Huyu ndo amepima mtoto kilo.
Si ndio ni huyu?
Dangulo, si ni brother yako ama?
Ama wasema hawezi tudanganya brother. Huyu nani wala ni deal yenu.
Kwani ni urongo.
Angalia. Hizo ni kofi, hata iko kumpiga na mastua stua.
Hiyo ni urongo. Mimi siwezi tetea hao. Hiyo ni uongo. Hii ni propaganda yake, ni game yake anaenda kuchezea huko alafu anapoteza mtoto. Anasema mtoto amekufa.
Anatupima.
Mbona yeye mwenyewe hajakufa?
Sasa mko mmeplan sasa tukikuja hapa sasa ati mtu brainwash na hizi vitu hata zi make sense.
Eh? Hiyo ni urongo. Hiyo ni uongo. Hiyo haiwezi tuingia kwa akili. Mtu amefanywa namna hii leo asimame hapa. Kwani hawajamkatakata na hiyo panga?
Asimame hapa. Si watu washakatoka watu hata uiko bana.
Hii ni brother Dangulo.
Na mnafanana, mnafanana sana.
Si ati wanafanana, ni ndugu yake. Si hata mimi namjuanga eh.
Ni ndugu yako? Na nilisema tu na uko kana.
Ama ni huyo ndo amechukua mtoto. Mlimuuzia? Eh, huyo ndo mlimuuzia mtoto? Eh? Huyo ndo mlimuuzia?
Mimi hiyo time nitanyamaza. Eh?
Siwezi nyamaza, nitanyamaza namna gani na mimi mwenyewe niko na shida. Hao ni mtu mjanja. Ni mtu mjanja.
Hii kai plan sisi. Hebu angalia tu.
Anasema ati amefanya. Kwa nini hao watu hawajamuua? Ni uongo.
Hii kai plan.
Daim Gafur.
Eh?
Daim Gafur ni plan. Lete mtoto cha kuongea uongo namna hii. Wewe Dangulo usisapoti msichana. Ukisapoti huyu msichana unanijuanga tu vizuri sana. Unajua mimi ni Queen Mother. Kwa nini najifanya? Mtajua mjui. Leteni mtoto wangu. Nilikuwa natamani mtoto kila saa, mnanifuata.
Na wewe ndo
Wewe si ulikuwa unataka kumuua.
Mnanifuata wewe na hao.
mjukuu
Mimi mjukuu yangu ni uwe.
Hizo enzi si ulikuwa unataka kumuua.
mjukuu tu mmoja wa pekee.
Ni uwe mjukuu. Ni uwe mtoto kijana yangu.
Ukimua
Mimi siwezi muua. Ni muue nini? Hao ni mtu najulikananga. Kuzurura huko na huko, huko na huko, kuzunguka. Hata wakimshika nyara hiyo ni shauri yake, lakini mimi nataka mtoto. Hakunanga kushikwa nyara.
mtoto tu. Huyu kwanza nafaa kumpeleka kotini ajibu maswali.
Anashikwa ni lazima, hata wananijua vizuri sana. Huyu Dangulo nishaimfanya nini? Nishaimfanya nini? Hebu muulize nishaimfanya nini?
Yeye mwenyewe anajua.
Anajua. Nishamwalisha kichwa ya nini? Ashakuwa hii kichwa yake ishaikuwa pembe.
Bana, usinikumbushe mambo na kuniweka pembe, mambo na kunifanyia nini.
Lazima. Unanijua vizuri sana.
Usinikumbushe. Ndio ya Hawa. Si ndio ya Hawa wenu?
Hii Hawa wacha, hiyo ni rongo yake, mimi siwezi kubali.
Hebu shikia hii simu yangu.
Eh.
Hiyo ni ujanja, si ni ndugu yako?
Ni ndugu yake huyu.
Ati ndugu yangu.
Ah, hiyo ni ndugu yako.
Wakamjaa.
Huyo si ni brother yako?
Sasa ona huyu jamaa lazima tumuonyeshe venye kunafanya.
Anafanana.
Ah, hebu ona vile hebu ona.
Eh? Dangulo, umeona vitu tumepanga?
Wanafanana sana.
Ah, hakuna kenye amefanya.
Na mabeste wako wote, hii ndio itakuwa watakuwa wanakuitia hii redi ni moto.
Hiyo ni ndugu yako au hiyo ni ujanja yako. Mbona hujakufa?
Sasa na yangu mtu wangu,
Mbona hao hawajakufa? Hiyo ni rongo.
Na vile kwanza ako na
kukupitia na wewe
Hiyo ni uongo.
sura ngumu, akikushika na kuua na ati huyu anatembea.
lakini sana sana mabeste wako jua nakupitia ama uachane na mimi.
Kwa nini hawajamuua? Hiyo ni uongo. Hawa ni Kiswahili. Mimi najuanga msichana anakuanga magaidi.
Ndio huyo Hawa, ndio huyo Hawa mtoto wenu.
Huyo msichana ni magaidi. Mimi sikubali.
Laleni hapo chini wote.
Ah.
Msichana ni mokora.
We, this is Hawa, ni nini? Ndio huyo Hawa na hapa ndo alitekwa nyara, unaona?
Na mtu huyu yako?
Hapa ndo alitekwa nyara, eh?
Eh?
Mtoi yako.
Mtoto yako wapi?
Saa hii kwa saa hii vile tunaongea mtoi yako wapi?
Ndio huyo, ndio sasa nataka kusema
Si hao ndio anajua mahali alipeleka mtoto.
Acha
Unashinda
sasa unaona hizi
nao.
kusema mtoto ako.
alama zenye amepigwa.
Mtoto ako ni nini? Uongo.
Angekuwa Kenyatta huko analala bana, wewe unatuambia nini?
Maneno hawajamuua. Ndio huyo, hebu leteni mtoto wangu.
Hawa amekuwa hospitali 2 weeks.
Maadhi usi angekuwa sasa hii Kenyatta analala.
Angekuwa amekufa ni uongo.
Eh.
Angekuwa amekufa. Kwa nini hawajakufa?
Eh.
Hiyo si ni Kiswahili wanaleta hapa.
Au iko mzuri, tuambie tu mtoto ako wapi?
Hebu.
Ama mahali mwambie aje akupeleke tuende.
Niambie mahali mtoto wako.
Wewe hata kama pesa amekula, wewe utarudisha hiyo do.
Kama ni pesa niambie, mimi mwenyewe nalipa. Hata kama ni milioni ngapi mimi nalipa, nachukua mtoto wangu.
Eh. Na mimi hata najua ni pesa tu ya hasara, wewe muuza na pesa ya hasara, mimi najua jua.
Nipatieni. Dangulo, wewe na support msichana. Unamsupport. Unamsupport. Hebu mwambie alete mtoto wangu.
Si muulize basi.
Hata huyo mtu si muisi ama nini na nini. Huyo ni ndugu yako.
Mimi
Ama ngoja, ama vile,
Hiyo ni plan mumepanga, mnaenda kusema ati
naweza uza mtoto wangu.
ama tupeleke kwa huo hawa watu.
hawa anashikwa nyara ndio muibe mtoto wangu.
Ama tupeleke kwa hawa watu.
Ashazoea kuibaiba mtoto wangu.
Ama watupeleke pale wameibia, huyo mtoto ameibia.
Mami, huyu kijana amekuambia kwamba ameona Hawa akiuza mtoto. Na umesema mbona ungeenda hapo ukatazia wasiuze mtoto?
Kwa sababu hiyo hii kwa kazi yangu. Mimi kukuja, mimi
Sasa ni
Aliogopa akakuja
kwa
kazi yako.
kuniambia.
nimeogopa.
Nilikuwa wapi?
Sasa ni kazi yako.
Mimi kwa nimeogopa.
Aliogopa.
Nilikuwa wapi? Nilikuwa siku gani?
Watu wamekula ugali kuniliko bana.
Nilikuwa wapi? Nilikuwa siku gani?
Eh, yeye mwenyewe anajua, si aseme.
Awe mwenyewe aseme, si lazima huyu aseme.
Chalo, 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 tafadhali.
Eh. Eh.
Usilete mambo kwa familia juu ya kuharibu.
Sasa nimeharibu nini?
Usilete kelele kwa familia juu ya kuharibu.
Reason yangu ya kuharibu ni? Hebu muulize reason yangu.
Hakuna kitu ameharibu Dangulo.
Chalo, mbona unanini sana na hii mambo?
Huyo ajaribu kitu, huyo ameniambia. Na ni kweli mtoto ndio huyo amekosekana.
Eh.
Mimi shida yangu ni mtoto yangu.
Mbona unakataa sasa mimi naharibu kwa ndoa yake? Ndoa sasa mbona mimi naharibu?
Hata we mwenyewe unajua hao ni mbaya.
Ndoa yeye ndiye anajaribia, yangu na yake, yeye ndiye amejaribia.
Amesumbua sisi kabisa.
Hii yeye ndiye amejaribia. Wewe uone yeye anajaribia.
Huyu hajafanya makosa, huyu amekuja kuniambia. Kwa sababu yeye mwenyewe aliteseka, aliteseka mpaka akaenda na mtoto wangu. Kijana yangu ni mjinga, alimwachia mtoto. Mimi nikimchukua au ananifuata.
Na bado
Ndio huyo mtoto ameuzwa.
hata kenye nafanya nikie sana ni brother ya mtoto wangu.
Hebu sikia. Hebu sikia.
Ama si brother ya mtoto wangu huyo?
Lazima. Hiyo ni lazima inamuuma.
Si brother ya mtoto wangu, damu moja.
We Dangulo.
Mama ni moja.
Haya.
Hata kama mama yao ni mbaya.
Chalo. Chalo.
Yeah.
Chalo.
Yes.
Charles.
Aha.
Wacha kusumbua Charles, Charles, Charles.
Wewe unanipima.
Nini naitaita Charles kila saa?
Charles, Charles, Willy Charles.
We.
Nataka nyamaze.
Sawa basi nimenyamaza.
Sasa tunanyamaza nini? Tunanyamaza nini na tunaungua?
Okay, mami. Mami. Mko hapa hivi kusema mnasema Hawa ameuza mtoto.
Ameuza.
Hawa anawezaje uza mtoto wake?
Ah, hiyo ni lazima hiyo. Msichana huyu ni mkora sana.
Hey,
Si mimi namjua tangu zamani. Asiniangalie na macho mbaya. Naweza mwekelea kofi saa hii hata hapa. Eh?
Kama sasa hii miaka 2 hata ajui mtoto wake mwenye tumezania hata ajui kenye
We?
Roho chafu huyu
anapitia.
Wewe si unyamaze. Wewe uko hapa juu ya mtoto wako ama juu ya nini?
msichana ni roho mbaya. Tangu zamani msichana ni roho mbaya.
Inaniuma.
Anyamaza.
Anyamaze nini? Aongee, ongea vile we dubadak fit.
Wako na tabia moja. Eh, sasa kuna mtoto baadhi umuulize mara mwisho kubuy Pampers ya mtoto wake ni siku gani?
Hata ajui.
Ajui.
Hiyo ni kazi yake.
Ajui kuhangaisha watu duniani.
Ajui. Kwa mimi nimezaa peke yangu ama ametoka mbinguni?
Mara ya mwisho umefukuza baba yake tena nauza kimtoto.
Ai, amefukuza hata babake.
Hii ni maisha. Amefukuza kitambo.
Oh, Malik.
Nyamaza.
Malik alienda.
Mwenye amenicheat na yeye anasema tumepata mtu mzuri.
Malik alienda, Malik alihangaika hata suruali ilikuwa inaanguka. Pup.
Hata heri mimi. Eh, mimi hata nimevumilia sana, hata hajavumilia sana.
Malik hata suruali inaanguka akaenda. Akamwachia mimi nikiendea mtoto huyu msichana ananifuata. Huyu hey! Leo ni hivi. Dangulo. Mkitaka uzuri, mnanijua vizuri sana. Nipe mtoto.
Mimi hata muwezi nihurumia tu.
Unajua mimi sitaki kwa.
Mimi hizo siku zote nimelala kwa hospitali.
Kuruma. Sitaki kujua mimi.
2 weeks yote hawa watu ndio walikuwa wanang'ang'ana na mimi.
Kwa nini nani?
Alafu sasa saa hizi mnakuja kuniekelea vitu za uongo.
Wewe hurumii mtoto yako?
Ndio ukweli.
Ati unaona? Mwanamke hata hana huruma kwa sababu anajua ameuza mtoto. Mtoto kama angekuwa ameibiwa angekuwa anakaa namna hii. Hebu
Mimi mwenyewe nasikia uchungu venye mtoto wangu alikidnapiwa.
hakuna kukidambiwa nani huyo na
Si ati nyinyi peke yenu ndio mnasikia.
Ati mtoto anakidnapiwa.
nani?
Mbona ama wewe na yeye mngekidnapiwa nyinyi wote wawili.
We, hebu leta.
Tungesema at least hata ni kitu ya ukweli.
Sasa walikidnapiwa wote wawili.
Na mbona yako hapa sasa hii?
Huyu mimi ndo nilimokoa.
Na mbona
Mtoto mbona ameshindwa kuokoa mtoto?
Umeshindwa kuokoa mtoto.
oh, wewe mko huyu umeacha mtoto.
Mbona ameshindwa kuokoa mtoto?
Hata sasa ungeacha huyu ungeokoa mtoto.
Kwa nini hujaokoa mama na mtoto? Unaacha mtoto.
Aki leo unanibo wewe, unanibo.
Eh.
Chalo, nyamaza.
Charles.
Chalo, usinyamaze, ongea, uko na ruhusa. Tutaki kujua.
Yaani mimi
Leo ni kifo na nitoa hapa. Mimi nataka mtoto.
kila pale mimi ndo mbaya.
Na hata huyu hawezi toka hapa.
Mimi siogopi, siogopi, unasikia?
Kwani mimi ndo nakuogopa?
Na mimi nakwambia vile sasa unamtetea.
Na unanijua vizuri sana.
Hata kama nakujua.
Nyamaza.
Vile sasa unamtetea hata baadaye mi hii kesi kisha ni yangu na yake.
Mimi haja yangu ni mtoto tu, sina maneno hao
Tuone kama utamtetea.
Hawa hajauza mtoto, unaona?
akidnapiwe ama afanywe nini.
Tujaribu kusikilizana. Wacheni kuongea mingi, mnaongea mo.
Semeni mahali yako ndio tuende tuchukue mtoto.
Mtoto ako Butere, waliteka nyara kule Butere.
Usa
Wewe unajua Butere ni wapi?
mimi sijui.
Yeye anajua ni wapi? Nini imempeleka?
Alienda huko kufanya?
Anajulikanaje huko Butere?
Nini imempeleka huko? Kitu gani?
Anajulikanaje huko Butere?
Okay, acha niwaambie story yenye kulibele kulikuwa, unasikia?
Ehe.
Mimi kuna kazi ambayo huwa nafanya ya kuokoa watoto ambao wameibiwa, Hizi makidini, wanasafirisha makidini. Kuna biashara zinafanyanga za watoto. Kusafirisha kidini, kusafirisha
Allah.
Ajabu sana.
nini.
Eh?
Sasa mimi kuna venye huwa nafanya kazi ya kuokoa watoto. Si ati mimi nauza.
Eh?
Mzee anasema ala ala nikaa nauza. Siuzi mimi, mimi nasaidia.
Wewe sura yako tu yenyewe na katoto wewe si mtu mzuri, endelea.
Eh?
Bana wewe tusipimane na sura yangu, sawa?
Ama mtoto wangu pia ameuzwa kidney.
Ona.
We kijana.
Unajua hapa huyu mama anafaa
Tusiingiliane hivyo, sawa?
Sawa.
kuelezewa.
We kijana.
Mimi kwanza mimi na yeye tulishamalizana kitambo.
Ama mtoto wangu ameuzwa kidney.
Okay, sikia. Kidini. Ah, si kidini. Nini? Kukoaje? Kuko hivi, mami, mnisikize.
La, usifanye nilie sai. Niambie mahali mtoto yuko.
Queen mother analia. Bana.
Aha.
Tunaona baadhi ya watu wana huruma.
Mwache wewe, sikize na acha.
Niambie mahali mtoto wangu yuko.
Okay, acha niwaeleze. Unacheki? Kitu yenye iko ni mimi huanga nafanya kazi ya kuokoa watu hii. Na nimefanya hii kazi kwa muda, unacheki? Na ndio Hawa atekwe nyara, alitekwa nyara kwa sababu yangu. Watu walimteka nyara walikuwa wanauliza pale mimi niko. So kwa sababu walikuwa wanakaa karibu na mimi, wakamteka nyara ndio mimi nijipeleke huko. Na kumteka nyara,
Juu yako.
walimteka nyara akiwa na mtoto. Na walimteka nyara juu yangu. So ilibidi nijitolee mimi kwenda kujaribu kuokoa nani? Hawa.
Okay. Wewe sasa kwenye unamaanisha kusema ni hawa watu wanasafa hivi kwa sababu ya sin. Ama tunasema because of your reason ndo wanapitia hivi ndio mpaka mtoto wewe umefanya nini sasa?
Na nini?
Ehe.
Mimi si nimekueleza. Watu ambao watu ambao nawakomesha kufanya biashara zao za kuuza watoto ndio ambao waliteka Hawa nyara.
Oh.
Ndio nijipeleke waniue.
Ndio ukome ama okay. Sasa ungejipeleka tu ende uliwe. Wanatakia nini mtoto? Na hii si familia yako.
Sasa wewe umeokoa Hawa.
Huyu mtu hata si mtu wa kuexplainiwa kitu.
Kijana Dangulo, umeokoa Hawa. Na mtoto umemfanya namna gani?
Si ndio mtoto ndo tunashughulika vile tutampata.
Maadhe, nikuulize kitu.
Siku gani?
Tunachunguza.
Maadhe, nikuulize kitu. Tuseme huyu anafanya kazi wewe upendi, si ndio? Ukitaka kumkomesha utakuja kwa familia yangu ama unaenda kwa familia yake?
Kwa familia yake.
Sasa yeye ndo sasa mimi swali yangu ni mbona umeenda kwa huyu kwa hao na mtoto wake na huyu si bibi ya huyu. So ungeenda mbona wewe una familia?
Biashara yao ni moja.
Eh, wewe una familia?
Mimi ni kama rafiki yake na mimi ni kama familia yake bado.
Hawa ni biashara yao ni moja.
Okay.
Juu mimi sina familia mwingine huku.
Maneno ya kudanganyana tena usa kidini ni uongo.
Okay.
We, hebu niambie vile nitapata mtoto ndio nitoke hapa. Ridhisha mimi haraka haraka roho yangu.
Biashara nani ni mboga? Ati biashara nani ni mboga? Mnanichanganya. Biashara nani ni same? Nafanya biashara.
Yako na yao.
Aha.
Kwani wanasemanga aje wanasemanga? Ile msemo ya kizungu ile.
Hebu niambie au nitapata mtoto namna gani?
Eh.
Mimi Dangulo tu hawa watu.
Au niambie tu.
Unaona hadi mguu imenifura. Unaona?
Kwani umetoroka kwa kuja hapa kama unajua mambo kama hiyo? Si ungeniambia tu vizuri sana, mtoto amefanyika hivi na hivi maadhe.
Nikuulize, wewe ni mwanaume ama mwanamke?
Mimi ningekuwa mwanamke na singemzali.
Tujue mahali tunachukua hatua.
Hebu muulize. Wewe mimi ni mwanamke?
Wewe ni kama tu mwanamke.
Oh, mimi ni kama. Endelea.
Msitukane huyu kijana. Mkitukana huyu kijana ni mimi ndo mnanitukana.
Na mbona naongea sana? Mbona naongea sana?
Lazima aongee juu inamuuma. Mimi ndo nimemleta hapa. Nimemwambia nipeleke mpaka mahali yako au hapo. Tukaona au amekimbia ameingia hapa.
Huyu ni mwanamke huyu.
We, tusikosane.
Mbona naongea mengi?
Lazima aongee. Si hata yeye na huyu.
Nimesema watu wanyamaze. Wewe umele.
Huyu alioleka na huyu.
Kwa kitu ya kwanza, okay, ni saa alioleka na yeye na hiyo mambo iliisha wakaachana.
Na mimi namjua mimi namjua sana
Tukaachana.
Msimtukane,
kukuliko.
Na nikapewa talaka yangu.
mkimtukana ni mimi mnanitukana.
Mimi hakuna venye tunahusiana na wewe.
Na nilikupea tu mbili.
Mulizana na yeye. Eri yeye mtoto yake
Madhe,
Ulizana yeye na ako na mtoto
iko hai.
wewe unajua kwanza nilimpatia talaka mbili, moja imebaki.
wake.
Wewe unajua kutoka hiyo ofisi mbio sana.
Sawa, nimenyamaza.
Ndakutoa nje.
Sawa, nimenyamaza.
Hata akitoka si anasimama hapa ananiongoja. Mimi mwenyewe naongea mara 100 kama yeye.
Anasimama wapi?
Shida iko wapi?
Times two kwanza madhe.
Mimi mwenyewe naongea.
Wewe toka nje bana,
Sawa sawa.
Oi, oi.
toka.
Na kumwacha.
Usu. Twende, twende.
Na mimi nakukujia wewe.
Wewe twende, twende.
Hata ukiwatoa nje mimi niko hapa.
Hawaenda kaa hapo. Kaa huko nje.
Mimi nataka mtoto.
Kaa huko nje hebu.
Msiniwache, wanaweza niua hapa.
Endeni mko nje.
Wanasema mtoto ameibiwa na kumbe ni uongo. Msiende. Nataka kujua ukweli leo.
Wameenda.
Nataka ukweli. Au ulipeleka wapi mtoto?
Aki madhe, si mliambiwa tu mtoto amekidnapiwa. Mbona mniamini?
Sasa kidnapiwa hiyo ni wapi? Butere ni nani amekupeleka?
Mimi hata sijui venye nilifika hapo mimi mwenyewe. Mimi nilijipata tu huko.
Na ulikuwa umeenda wapi? Ndo kasi yako ni kusurura, ni surura, ni surura na mtoto kwa mgongo.
Mimi sijazurura.
Ndio sasa ukafanyiwa namna hiyo.
Aha.
Si ndio?
Mimi hakuna mali nimezurura.
Kwani wamekutoa kwa nyumba?
Na si ndio, si walinifuata mpaka mali niko.
Inaweza Iaminiki na ikubaliki. Iaminiki hata kidogo.
Na mbona hujauliza huyo?
Wewe Chalo, unarudi nini? Unarudi nini?
Chalo, simama hapo usiende.
Unarudi nini?
Chalo.
Mimi nimekuja kuambia huyu siwezi muacha. Hiyo tabia yake atakoma.
Cheki, nimekwambia utoke nje.
Na nimeenda. Mimi nilikuwa nimekuja tu kusema hivyo na huyu mazo usimguze.
Na acha nikwambie, ona bro.
Hakuna mtu ananigusa, wanigusa, wananijua.
We na wasikuguze.
Bro, fanya hivi,
Wananijua.
Ehe, ehe.
eh? Acha nikwambie. Ile siku ingine nikikwambia utoke nje na ukose kutii, kitu ambayo nitakufanyia hautapenda.
Ehe. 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 Okay. Juu hapa ndo kwako wewe uko na sei, mimi naenda.
Umesikia? Umesikia? Eh?
Wacha kwanza niende.
We enda, enda tu.
Umesikia?
Okay.
Ngoja kwanza, umesikia?
Sawa.
Umenisikia vizuri?
Nimekusikia.
Chalo,
We enda tu.
Okay, nimekusikia.
unanijua?
Eh.
Haya.
Enda tu.
Sawa.
Usiende Chalo, simama pale nje.
Nikongojea madhe.
Usiniwache, usiniwache.
Sawa.
Ukinikosa karibu masaa moja, ujue tu wamenimada.
Sawa.
Hao ni mada, wananimadia mtoto. Mimi nataka mtoto. Dangulo, ongea ukweli. Wewe ndo na support mwanamke. Sijui ni kama unataka kuchukua bibi ya pili ama ya tatu. Usiniangalie na hiyo macho mbaya msichana. Usiniangalie hivyo. Kijana, unanijua vizuri sana. Niletee mtoto juu umeokoa bibi ukawacha mtoto juu bibi unamtaka. Niletee mtoto wangu. Haja ni kijana yangu ile mdogo. Baba hawezi kuwa mlemavu akosekane, mtoto tena akosekane. Nipe. Wewe unaniangalia kama sanamu.
Yaani madhe, hauna utu.
Sina utu.
Mimi hebu angalia hata unaona venye mguu yangu imefura. Hebu angalia kichwa yangu inaniuma.
Ifure tu, sitaki kujua.
Na bado mnakuja mnanikimbiza mpaka kwa
Ile mtihani ulinipitisha ndio mingi my dear. Unasikia? Ile maneno ulinipitishia kijana yangu ndio mingi sana.
huwezi hata nihurumie.
Ai, huruma ilibaki kwao. Hebu leta mtoto. Mtoto nikipata mtoto ndo nakuhurumia.
Bana, nimesema Chalo aende, bado ako hapa nje.
Hata mimi inaniuma.
Anafanya nini?
Si ni mtoto wangu, bado inaniuma.
Kwani mimi niumi?
Hata mimi si nimekosa mtoto wangu, si mimi ndo nimemzaa, nikasikia uchungu.
Ah, kwa nini Dangulo amekuokoa amekosa kuokoa mtoto? Hebu leteni hapa.
Hatukupata mtoto. Maliki na Dangulo alinipata.
So tufanye hivi. Eh? Tufanye hivi. Hawa, nataka kuelezea mami jinsi na ambavyo ulitekwa nyara na kitu ambacho kilitokea, ndio mimi niseme kitu yenye mimi najua. Mimi I don't know anything, sijui vile ulitekwa nyara, sijui hata by the way sijai kuuliza. Unaona? Jaribu kuelezea mami ndio tuone kama atatuelewa. Juu si hatujui mambo mengi. Mimi najua tu watu wenye waliteka nyara watu wengi hao, na bado sasa tunawatafuta, bado tunawatrace. Ni wenye sasa wamezima hata kila kitu, hakuna mtu anajua pali wako. Hebu try to narrate to your mom, ni kama mama yako, mama mkwe, si ndio? Jaribu muelezee.
Mama mkwe na ananiangalia na macho ya madharau.